How are you? How are you today? Kwa hiyo ya hii video naitengeneza kwa mara nyingine tena kwa Watanzania wote ambao hawaelewi na hawajui chochote kinachohusu hii kampuni ya Vanilla International Limited. Guys, don't do this. Narudia tena kwa mara nyingine tena. Umeona hiyo video niliyoiweka hapo? Inaonyesha jinsi watu wa Njombe walivyokula za uso, walivyopata hasara kubwa, walivyopoteza mamilioni na waliowekeza watu wengi sana. Na uzuri, kitu kizuri kuliko vyote, media karibia zote Tanzania zilikuwa zinamkimbilia huyu jamaa kama savior, kama yeye muokozi wa kilimo nchini. But this guy is a fraud. Huyu jamaa ameingiza watu hasara ya pesa nyingi sana, yaani watu wamepoteza mapesa. Na ufuatiliaji walifanya TBC, nimeweka video zote za ushahidi. Guys, msiwekeze kwenye Vanilla International Village. Msiwekeze kwenye zao la vanilla wanalotangaza watu wowote wale wanaokutieni hamasa, mkatoa hela yenu mkaenda kuwekeza kwao. Msifanye hivyo. Kama unataka kuwekeza mwenyewe, tafuta elimu wewe mwenyewe, kafuate mabwana shamba kujua kwa nani, ulime wewe mwenyewe, usitie hela hapa. Na kingine, hiyo vanilla ambayo inasemwa haina faida hiyo ambayo wanaoisema wao. Narudie tena kwa mara nyingine, don't do this. Huyu jamaa kaenda Pemba, sijui kaenda wapi, kaenda mpaka Arusha juzi kati alienda kufanya mkutano mkubwa sana, watu wakahamasika. Msifanye huo ujinga. Huyu jamaa ni skama mkubwa sana, kawatia hasara watu wengi mno. Don't do this. Na ameshatoka huku Njombe, katia hasara watu, kakimbilia Zanzibar, katoka Zanzibar, sijui anaenda wapi, saizi anazurura tu. Msiweke hela zenu hapo, atakuhamasisheni sijui kilo moja vanila milioni ngapi. Hakuna kitu kama hiko. Usifanye biashara kwenye makaratasi, usimsikilize huyu jamaa, amekuwa influencer, amewatia watu hasara kwelikweli. Watu wengi hawana sehemu ya kuongea. Mimi nitaongea kwa sababu huwa simuogopi mtu wowote ule. Mtu akifanya ujinga ujinga mimi huwa namlipua. Msione hizi video zake, msije huku mkaona nini mkacomment mkaingia, mtakuja kulia, mtakuja kulia. Narudia tena, kwa wale wote ambao hawajaangalia video, irudieni hiyo video muone jinsi gani haya mambo jinsi yalivyo. I think mnaona iko kitu kilichotokea huko Njombe. Kwa be very careful guys. Be very careful. Hii the biggest project ilianzishwa, lakini imewatia watu
Ndio vanilla hiyo. Hiyo ndio vanilla.
Vanilla International.
hasara kubwa sana. Sasa angalia watu wangapi ambao wamepoteza pesa zao.
Aha. Uwekezaji feki, watu wamepigwa hapa vya kutosha.
Ngoja nisikie.
Tunapita hapa tunaona vitalu vya watu waliambiwa mita 20 kwa 20 unapata milioni 100.
Hiyo ndio vanilla. Watu washalia.
Haya sasa milioni 100 hizi hapa sasa. Ndio kama mnavyoona wapenzi watazamaji, hii ndio Vanilla International iliyokuwa Njombe.
Ndio hii.
Sasa hatujui saizi wako wapi, lakini basi Vanilla International inaendelea kuwagusa na wananchi wengine maeneo mengine.
Watu washaumizwa. Watu washaumizwa.
Sisi Njombe imeshatugusa kwa namna ya kipekee kabisa, kama mnavyoona tumebaki na mabanda hapa, mabanda na manyasi hapa. Sasa tutafute mwekezaji mwingine wa parachichi sijui au nini au viazi vya tule ndosa na machips, lakini hii Vanilla International ilivyotufikisha hapa, ndugu zangu, hapa ni mamilioni yamezikwa, mamilioni hataki kufufuka. Jamani, tunaomba mamilioni yafufuke jamani.